Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema tafiti za elimu nchini zimesaidia kuimarisha miundombinu imara na mitaala yenye kuendana na uhitaji wa soko la ajira duniani. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdullah akizungumza kwa niaba ya Dr. Mwinyi katika kongamano la nne la utafiti elimu lililofanyika katika ukumbi wa Chuo cha Utalii Maruhubi SUZA, amesema tafiti hizo zimetoa mchango mkubwa katika kudhibiti utoro wa wanafunzi mashuleni, kutoa mafunzo kwa walimu pamoja na kuimarisha elimu ya ufundi stadi yani VETA.
Tunapaswa kuimarisha uhusiano kati ya sekta ya elimu na sekta ya viwanda, kuboresha taasisi za mafunzo ya ufundi na kuongeza fursa za ajira kwa vijana kupitia elimu inayojikita kwenye umahiri, kwa kuhakikisha mfumo wetu wa elimu unawajengea vijana ujuzi wa kuchangia maendeleo katika jamii na kiuchumi. Napenda kutumia fursa hii kutoa rai kwa watafiti kwa kufanya upembuzi yakinifu wa ufanisi na programu za TVET katika kuandaa wahitimu kwa soko la ajira na mahitaji ya viwanda, kushauri mikakati bora ya kuongeza ushirikiano kati ya taasisi za elimu na sekta binafsi ili kuhakikisha wahitimu wanapata ujuzi unaotakiwa sokoni.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Hemedi amesema kuwa Zanzibar inaendelea kuimarisha miundombinu ya TEHAMA katika elimu ili kwenda sambamba na mabadiliko ya teknolojia duniani kote.
Serikali zetu zote mbili zimejikita katika kuimarisha maendeleo endelevu ya walimu, mafunzo yanayojikita katika umahiri na kujumuisha TEHAMA katika elimu ya ngazi zote ili kuhakikisha walimu wanakuwa na ujuzi wa kisasa na kufundisha katika karne hii ya 21. Wakati ikifanyika hayo, taasisi na wataalamu wetu wana wajibu wa kuongeza nguvu katika kufanya tafiti zenye tija.
Kwa upande wake, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mheshimiwa Lela Mohamed Musa amesema tafiti za kila mwaka zinazofanywa na wadau wa elimu zinatumika katika kuimarisha mitaala mipya inayoendana na hali halisi ya dunia.
Elimu ya mafunzo ya amali katika mitaala yetu tumeishusha katika elimu ya lazima, kitu ambacho kabla hakikuwepo. Kwa hiyo sisi kama wizara ambayo tunasimamia elimu tunategemea sana utaalamu wenu, wataalamu wetu ambao mtatushauri ili tuweze kwenda vyema katika ugeni huu na upya huu katika maeneo muhimu ambayo wataalamu nyinyi tunategemea sana muweze kutushauri.
Awali akizungumza katika hafla hiyo, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA, Profesa Makame Haji amesema SUZA imekuwa kinara wa elimu ya juu Zanzibar katika kuleta mabadiliko yanayopelekea maendeleo endelevu nchini. Mimi jina langu ni Ali bin Abbas.